Umuhimu wa ule mtu. Nimesema kwamba ni neno amri inatumiwa mara nyingi pale palipo na jambo ambalo ni la muhimu. Kulipo na kitu ambacho ni cha muhimu, ndio pale mtu mwenye mamlaka anatumia amri. Sawa eh? Sasa Yesu alitumia neno hili, alitumia neno hili funguka, kwa sababu mtu ambaye Yesu alidili naye alikuwa ni mtu mwenye thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Ukisoma katika hili andiko pale pale kwenye sura ile ya 7 mstari ule wa 30, ukiangalia mstari wake ule wa 33 utakuonyesha kwa thamani ya ule mtu ilikuwaje. Biblia inasema hivi, kulikuwa na umati mkubwa.
Yes.
Sawa eh?
Amen.
Ilikuwa ni mkutano. Ulikuwa ni mkutano. Wale watu nao kwenye mkutano wakamleta mtu wao ambaye alikuwa na tatizo, wakamleta pale kwa Yesu. Sasa Biblia inasema nini? Yesu alipomuona, wao walimsii, wakasema mwekee mikono, tusaidie huyu mtu, muombee.
Mm.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa ona alichokifanya Yesu. Biblia inasema hivi, Yesu alimtoa huyu mtu akaenda naye faragani.
Mm. Mm. Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Akawaacha wale wote makutano, akaacha mkutano mkubwa, akamchukua yeye mwenyewe akaenda naye faragani.
Oh, haleluya. Ndio. Mm-hmm. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Amen.
Akaenda naye sehemu ambapo inawezekana pakuwa hata mtu mwingine, kwa sababu Biblia haijasema kama kulikuwa na mtu.
Ndio.
Ilikuwa ni sehemu ya yeye Yesu na yule bwana mwenye tatizo.
Oh, haleluya.
Thamani ile ya kwanza inayoonyesha, ndio maana Biblia inasema Yesu alileta mfano, anasema kwamba alileta mfano wa mtu mmoja aliyepotelewa na kondoo huyu mmoja.
Amina. Mm.
Yesu alileta mfano, anasema huyo mtu aliamua kuacha kondoo 90 na ngapi?
Oh, haleluya.
Na 9,
Amen.
Yes.
akaenda kumtafuta huyo mmoja aliyepotea.
Ndio.
Sasa baadaye Yesu akasema huyo mtu alipoenda kumtafuta, alipompata huyo kondoo mmoja, alimweka mabegani, akaenda naye kwa wenzake, akamwambia naomba pamoja mje tusherekee kwa sababu nimempata ule kondoo mmoja aliyefanya nini?
Mm. Yes. Aliyepotea.
Aliyepotea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Amen.
Mnaelewa hiyo?
Amen.
Sasa Yesu aliona umuhimu wa huyo mtu, thamani yake ilikuwa zaidi ya ule umati wa watu wote. Kwa hiyo nataka niwaambie, tunaweza kuwa kanisani hapa, lakini yuko mwenye thamani ambayo Mungu anamuona. Inawezekana ni wewe.
Yes.
Inawezekana ni wewe.
Amen.
Labda hujijui.
Amen.
Labda hujitambui.
Mm.
Mungu hesabu zake sio kama za mwanadamu.
Mm.
Hesabu za wanadamu.